Karibu sana mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki kwenye mfululizo wa vipindi vya Jagina. Jagina ni kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama vile ambavyo vijana wanaweza wakatafuta mkate wao kila siku ama jinsi ambavyo wanaendesha maisha yao na mwisho wa siku wakaleta tija kwenye jamii inayowazunguka. Mimi naitwa Twalib Nasoro Jagi Boy. Leo niko maeneo ya Changanyikeni jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tunazungumza na dada anafahamika kama Upendo Mmari, almaarufu kama Upendo Florist. Nini anakifanya kwenye masuala ya maua ambayo ndo fursa ameichagua, tutakuja kujua hapa hapa ni jinsi gani alianza na mpaka amefikia hapa alipo. Mtazamaji, hapa ni Changanyikeni jijini Dar es Salaam. Nimefika kwa dada yetu anafahamika kama Upendo ama Upendo Florist. Yeye ni mjasiriamali ambaye ameangalia sana kwenye swala la maua. Dadangu, mambo vipi?
Safi Twalib, za masiku.
Salama kabisa, hongera na majukumu.
Asante.
Okay.
Ndio.
Kwa yule asiyemfahamu Upendo, anataka kumfahamu kwa mara ya kwanza anamuona.
Ndio.
Historia fupi ya Upendo. Upendo ni nani, katoka wapi? Labda shule aliposoma ilikuweje kuweje mpaka anafikia kwenye hatua ya kuanza kupambana na maisha.
Okay. Ndio, nashukuru sana. Majina ya kuzaliwa naitwa Upendo Exaudi Mmari, lakini najulikana zaidi kwa jina la kibiashara la Upendo Florist. Ni mama watoto watatu na nimeolewa. Nimeajiriwa pia unavyoniona, japo unajishughulisha na hii biashara ya kudili na mambo ya maua, kukodisha garden kwa ajili ya photoshoot na watu kufanya hata vishughuli vidogo vidogo. Ndio. Na ninapatikana Changanyikeni, Dar es Salaam.
Okay.
Umri wangu ni miaka 39, soon nafikisha miaka 40.
Hongera sana. Ni miaka 39 lakini ni kama mwenye miaka 20 na kitu hivi.
Asante.
Nini siri ya kukufanya ukawa na muonekano huo kama binti mwenye miaka 20 na kitu, lakini kumbe ni mwenye mtu ambaye tunatarajia miezi michache pengine au mwaka ujao kufikisha miaka 40?
Ni mwaka huu, sio hata mwaka ujao, miezi michache tu ijao, mwezi wa 10.
Siri ni nini?
Siri ni vile wewe unavyojichukulia kwanza, kama wanavyosema umri ni namba tu. Maisha ni vile jinsi unavyojichukulia na unavyojiweka. Na pia kingine nimeona kuna bondi kubwa sana kati ya furaha ya mtu, muonekano wa mtu na nature. Kuna bondi kubwa sana.
Yeah. Okay.
Mi kupitia maua nimejifunza vitu vingi sana. Huwa unaweza ukaliona limezeeka, ukalikata, ukalipa nafasi, ukaliweka sehemu ya utulivu, likaja likawa zuri. Kwa hiyo ni kama hata maisha inanifundisha pia katika hata maisha yetu sisi kutokuweka vitu ambavyo vinachosha nafsi zetu, moyo wetu na akili yetu. Kwa hiyo katika maisha kila siku lazima pia ujifunze kufanya vitu ambavyo vinaipa furaha akili yako zaidi, lakini viwe vile vya kumpendeza Mungu, visiwe against maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kielimu, Upendo ametokea wapi kwenye elimu yake ilikuweje, na je, alikuwa anasoma katika mazingira mepesi kwa maana kwamba upatikanaji wa elimu yake ilikuwa ni nyepesi, labda wazazi walikuwa wanajiweza, au Upendo amesoma darasa la kwanza mpaka la pili akarudi nyumbani, kuna shughuli alifanya akaenda akaanza tena la kwanza, elimu ya miaka 7 anasoma miaka 12.
Ndio. Na
Kwako ilikuweje?
hapana, mi nashukuru Mungu straight away nilianza shule na kuendelea, japo enzi zile tulikuwa tunaita vidudu, nilisoma muda mwingi kwa sababu nilikuwa mfupi. Kwa hiyo na enzi zile ilikuwa lazima ufanye kupima.
Ile ya kuweka mkono hapa usipofikisha kasheshe.
Kwa hata ilikuwa siku ambayo wazazi wangu wanasema wanaenda kuregister darasa la kwanza, nilikuwa nalia sana kwa sababu najua nikifanya hivi mkono haufiki. Lakini ikafika mahali nikaingia. Kwa hiyo nikaanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 7. Japo nilikuwa darasani niko vizuri, very active.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikamaliza la 7, nikaenda form 1 hadi form 4, nikasoma A level 5 hadi 6, nikajaliwa nikapata kuchaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam unavyoniona. Ila na nimesoma vitu tofauti kabisa na vitu ambavyo navifanya. Nikasoma degree ya kwanza mambo ya Political Science and Public Administration. Kwa hiyo you can imagine.
Umeona sasa mambo yanapokuja kuwa vice versa.
Political Science and Public Administration ndio. Nikafanya vizuri, nika graduate na nikiwa chuo nikabahatika nikaolewa nikiwa chuo. Mwaka wa kwanza kuingia wa pili.
Hapo wakati upo chuo.
Kwa hiyo niliolewa mapema na namshukuru Mungu. Mume wangu mpaka sasa hivi ni naye na tumejaliwa watoto watatu. Mkubwa anaenda miaka 16 sasa.
Hongereni sana.
Asante. Kwa hiyo nikaja baada ya kumaliza shule nikawa na bahati kwa kweli. Yaani nimekuwa ni mtu wa kwenda straight. Nikakaa nyumbani kidogo kwa sababu mtoto wangu wa kwanza nilijifungulia nikiwa chuo. Nitamani sasa nipate muda nimlee mtoto. Kwa hiyo nikakaa nyumbani kama tu miezi 9, nikawa napata bahati sana ya kupata kazi. Lakini tukawa tunashauriana na mwenzangu kwamba walau nikae sasa ni bondi na mtoto kwa sababu nilijifungulia nikiwa chuo mwanafunzi, sikumlea mtoto sana, mama mkwe wangu ndo alinisaidia sehemu kubwa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo basi nikaajiriwa benki, nikaanza 2006.
Umeona, hata sikukaa mwaka hukufika. Nilikuwa na bahati sana ya kupata kazi. Nikafanya benki, nifanya kazi ya customer advisor, kushauri wateja aina za akaunti na nini.
Benki ulikuwa unafanya kazi gani hapo? Okay.
Benki nikaona ni kazi ambayo inahitaji muda mwingi sana na inatumia akili sana na ina riski kubwa sana. Kwa hiyo sikuipenda, sema za ukweli, nikawa tena naendelea kutafuta kazi zingine.
Upendo, unapata kazi benki, afu unaona ni kazi ambayo tena mimi sita. Benki wanatunza hela, sisi tunatafuta pesa duniani.
Ina riski, ilikuwa ina riski kubwa sana. Kwa hiyo nikawa natafuta kazi sehemu mbalimbali, nikapata kazi sehemu nyingine. Sitapenda kuitaja, ni taasisi tu nzuri na nikaajiriwa serikalini ambako ndo niko mpaka sasa hivi na almost miaka 12 kazini.
Toka umeajiriwa kwenye hiyo taasisi.
Ehe, ndio.
Nimeangalia historia yako jinsi ulivyo.
Nikaja pia, sorry nimeruka kidogo, nikaja nikafanya masters.
Yeah.
Kwa hiyo pia na masters hiyo hiyo ya public administration nilifanyia Mzumbe, ndio.
Yeah. Okay. Kazi unayoifanya na kile ulichokisoma vina uko ulikoajiriwa ni kile kile ama?
Hapana, nikawa pia na bahati nimefanya section mbalimbali, almost section karibia sio zote lakini nyingi. Yani taasisi ninayoifanya naifahamu, yani imelala kichwani na niko huko na ni kitu ambacho nafanya naweza nikasema kwamba nakifurahia. Kwa hiyo hii kazi naifanya ni baada ya muda wangu wa kazi.
Okay.
Hii kazi ya maua na garden, kwa sababu ni kitu ambacho napenda, yani ni hobby na ni interest, sio kwamba nimesomea. Ila pia muda wangu wa ziada nasoma sana kuhusu mimea. Najifunza sana kuhusu mimea na nature.
Okay. Kipindi ukiwa kwenye masomo yako pengine chuo, hukuwahi kufanya fanya labda biashara? Mimi najuaga ukishafika chuo kuna ile hali ya kujitafutia pesa, kuweza kuhifadhi, kuna vibiashara vya hapa na hapa, labda sijui kuuza nguo au kuwachukulia rafiki zako viatu hata kwa kuwakopesha. Kwako hukuwahi kufanya biashara hivi?
Kwa kweli to be honest, sikuwahi kufanya biashara nikiwa chuo.
Kwa hiyo ulikuwa ni mwanafunzi tu.
Nilikuwa mwanafunzi sasa, na vile labda nilipata bahati nikawa nimewahi kuolewa, afu na nilikuwa mimi nasomeshwa na mzazi wangu. Kwa hiyo nilikuwa naishi maisha ambayo yako comfortable na sikuwa nawaza sana biashara kwa wakati huo, nilikuwa nayapa zaidi nafasi masomo.
Okay. Sawa. Vijana wengi, sio tu vijana wengi, binadamu in nature anapokuwa katika masomo, anapoendelea kuwa anatafuta yale mafanikio labda kimaisha, huwa anakuwa na ndoto zake.
Ndio.
Yaani mi natamani kuwa policeman, mi natamani kuwa rubani, mi natamani kuwa sijui daktari.
Ndio. Ndio.
Ulitamani kuwa mtaalamu wa masuala haya ya maua, au ukiwa mdogo ulishawahi kufikiria kwamba kuna siku mimi nitakuja kuwa mtu fulani?
Wakati nikiwa mdogo na wakati nasoma nilikuwa napenda sana mambo ya sheria na hayo mambo ya utawala utawala, ndo kitu ambacho nilikuwa na dream kuwa nacho, lakini kwa bahati mbaya nilivyo apply kozi ya sheria sikufanikiwa kuipata. Kwa hiyo ndo nikapangiwa kozi ya public administration, lakini still bado nikawa na hayo matumaini. Lakini hii biashara na jinsi ya kujiongezea kipato nilikuja iliniingia akilini baada ya kupata hili eneo. Nikaja kasema na eneo kubwa siwezi kulimisuse, yani kuli underutilize, nitakuwa yani situmia akili. Kwa hiyo nikawa mimi mwenyewe kama hobby, japo hii hobby nilianza tangu nikiwa naishi nyumba za kupanga. Kwa hiyo nikawa nasema hapa eneo ni kubwa, ni zuri, kwa hiyo naweza nikapafanya. Mimi napenda sana nature tangu hata nikiwa mdogo. Pawe green, yani nikawa na ndoto kwamba pawe sehemu ya kuvutia niweke. Sasa ikawa watu wanaonitembelea, ndugu na majirani, marafiki nini, naomba ua, naomba ua. Nikawa mwanzoni nagawa tu, nagawa na mtu akiniomba na imagine kwamba ataenda kufanya pawe kama, yani pawe picha ninayoipata. Lakini unakuta labda baada ya miezi miwili mitatu namuuliza yale maua niliyokupa yanaendelea, kwambia kwanza hata siku ya otesha niliacha kwenye gari nikakuta yameshaoza yote.
Wakati wewe unatumia nguvu nyingi kuya nani?
Ehe, nguvu nyingi, roho ikawa inaniuma, yani unakuta hadi namkasirikia yule mtu. Yaani nasema why, yani nimempa maua yameenda, unakuta yani nanungunika, yani kinaniuma sana, namwambia kwa kweli sijapenda, umeniuzi, nimekupa maua, bora ungeniachia. Yani nadhani hata watu wengine walikuwa wananishangaa, umeona huyu vipi?
Huyu vipi huyu na maua eh?
Ehe. Baadaye nikakaa nikasema nagawa sana maua miaka ya 2012 hiyo nagawa sana maua na 2013. Kwa nini sasa nisianze kuuza? Mtu akiniambia amependa, then na bargain naye. Ndo ndivyo ndivyoanza.
Yeah.
Kwa mtu akija akasema ili ua zuri nitolee mtoto, namwambia okay, nikikutolea mtoto kama huyu utanipa 20,000.
Hapana, nipe bure, namwambia hapana, nipe hela ili roho ikuume, ukifika utalitunza na wewe litakuzalia watoto.
Kabisa.
Kwa hiyo nikaamua kwanza, kwa hiyo mtu akija akiniambia naomba ua, namwambia ni bei hii nikupe, na nakuwa namfuatilia umelitunza limefikaje. Basi baadaye nikaona respond ya watu ilikuwa nzuri, lakini sio nzuri sana. Nikaamua sasa kuanza kuinvest mpaka kwenye vyombo vya kuoteshea maua. Basi nikawa natengeneza pots za simenti, ndo nilizoanza nazo nakumbuka kabisa. Nikawa na kaela kangu kadogo, nikazalisha poti 100, nikaanza kushare kwa marafiki zangu kwamba nauza vyungu vya maua. Respond kwa kweli ilikuwa nzuri, nashukuru Mungu nilipata support.
Okay.
Japo haikuwa kirahisi kihivyo. Ndio.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa ITV Super Brand, bado naitazama Jagina, niko maeneo ya Changanyikeni, Dar es Salaam. Niko na dada yetu wa kumuita Upendo Florist. Hili ni jina lake la kibiashara, lakini jina lake halisi, jina la kibiashara anafahamika kama Upendo Florist, ila jina lake halisi anafahamika kama Upendo Mmari. Tupo naye hapa tunazungumza mawili matatu jinsi ambavyo ameweza kuhangaika mpaka amefikia kwenye hii hatua. Kama ambavyo nafahamu, alianzisha mtaji baada ya kuona akiwapa watu maua wanakwenda kuharibu. Kwa hiyo akaona bora aifanye hii ikawa biashara. Upendo, kutokea pale unasema ulianza biashara kwa mtaji mdogo kwa kutengeneza vyungu na kuanza kushare kwa rafiki zako.
Ndio. Ndio.
Respond ilikuwepo lakini haikuwa kubwa.
Ndio.
Ilikupa hali gani kwamba kwa sababu unaona respond ipo lakini sio kubwa na pengine ulikuwa unahitaji kuona kikubwa zaidi?
Ndio.
Ilikupa nafasi ya kufikiria kufanya jambo kubwa zaidi au kukata tamaa? Maana kuna mwingine akishaona kile anachokifanya hapati mafanikio yale aliyokuwa anayafikiria, anaachana nacho.
Ndio.
Kwako ilikuwaje?
Kweli siwezi kusema kwamba sikukata tamaa, kukata tamaa kupo, lakini kama nilivyokueleza awali, nikiwa na muda wa ziada napenda sana kusoma mambo ya maua na inspiring stories za watu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mahali ikifika nikikata tamaa narudi nakumbuka story kama za kiwanda cha Coca-Cola. Ilivyoanza mwaka mmoja iliuza. Sasa unakuta labda mimi ile tu respond ya kwanza nilivyotangaza nilipata wateja watatu. Kwa hiyo unaona, oh, kumbe bado mimi ni mshindi.
Ni mkubwa eh.
Ni mshindi. Kwa hiyo kweli inaenda, mwingine anachukua kwa mkopo anakuja kukusumbua kulipa, lakini hivyo hivyo unapambana. Inafika mahali unakata tamaa kweli. Hata kuna wakati nilikuwa nakata sana tamaa hadi nalia kwa sababu unakuta sipati yale matokeo ninayoyataka. Watoto wangu ndo wakawa wananitia sana moyo. Mister alikuwa anapenda kuniambia kwa nini unafanya kitu kama naona kina kustress, si uachane nacho. Umeona eh?
Kweli, kwa sababu unajua wanaume si hatupendi sana kuumiza kichwa.
Ehe. Lakini watoto wananiambia no mami, yani unaweza, usikate tamaa. Basi nikawa na mimi naona no, siwezi kuacha. Kwenye kitu chochote kile kizuri lazima changamoto ziwepo, kwa hiyo lazima nizifanyie kazi. Kwa hiyo nikawa nadili na zile changamoto, naendelea kujipa moyo, naendelea, naendelea, nawapa, najiintroduce hata nikikuta kwa watu, naambia umuhimu wa maua na nini, watu wengine wanapuuzia, wengine. Lakini kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea, mwamko wa wanamama wengi na wanawake wengi kupenda maua ni mkubwa mno, na hata pia watu wengi ambao wamejiingiza kwenye hii biashara ambao mimi naifanya ni wengi mno mno mno. Kwa hiyo kuna saa kweli nikikaa nasema kwa kweli wengi pia wananirudishia ushahidi, wanasema kwamba wewe ndio umetutia moyo. Mtu anakuwa nyumbani kwake hana ua hata moja. Alianza kutokana na mimi kuniona the way ninavyothamini maua, ninavyoyapanga, arrangement yake na kuyatunza na nini. Kwa hiyo si unajua biashara pia ukifanya, wakati mwingine sio biashara, ukifanya kitu pia nimekaa nikajifunza, wakati mwingine ukiwa unafanya kitu chochote au hata kama ni biashara na nini, faida sio pesa tu. Na pia na mentor wangu alishe kuniambia kuna faida nyingi. Sasa Watanzania tuna tabia kuhesabu tu faida ambayo ni pesa. Hiki kitu nafanya kinaniingizia hela shilingi ngapi? Kuna faida nyingi. Kwa mfano mimi nitajiongelea sasa binafsi, kupitia maua nimejuana na watu wengi, nimefahamika na watu wengi. Yaani kuna mahali naweza nikaingia nafuata tu labda huduma ya kawaida, mtu ananifuata, Upendo Florist, mimi ni follower wako, kwa sababu na page Instagram. Kwa hiyo yani siangalii zaidi pesa, naangalia pia faida zingine nilizozipata. Imenikutanisha na watu wengi, wakubwa kwa wadogo. Pia the way ninavyouza maua, na pia natoa elimu juu ya utunzaji maua. Na siuzi tu maua, na product yangu ya udongo ambao ni organic na mbolea organic. Kwa hiyo nikikaa wakati mwingine sio pesa tu. 2019 Mungu alinijalia nilipata tuzo ya mazingira. Kwa hiyo ndio hivyo ninavyokuambia, sio lazima pesa, kuna faida nyingi. Na pia nimekuwa mzito kidogo, naweza kusema hivyo, kuna kitabu changu nakiandaa. Sema corona ilivyoingia, Si unajua tension watu na stress za corona, vitu vingi kama vilisimama.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa mzito kidogo kuendelea na kitabu changu. Kwa hiyo soon nitatoa iko kitabu.
Sawa.
Na kiko kwa Kiswahili.
Umeniambia okay, lugha ambayo ndo tunaizungumza Watanzania wengi.
Kinaongelea jinsi ya kutunza maua, tabia za maua, uzalishaji, uoteshe kwenye poti gani na vitu vingi kama hivyo.
Umeniambia pia ulikuwa unatengeneza mbolea na una udongo wako.
Ndio.
Huo una nini na kwa nini umekuwa na kitu kama hicho, kwamba kuna kitu ambacho nakiona kupitia udongo huu ndo maua yanastawi sana, au labda nini umekiongeza hapo?
Udongo huo nakuwa natafuta, unaozesha mabaki ya vyakula, nachanganya pia na udongo huu wa kwetu kidogo, nachanganya na mbolea kidogo ambayo organic ya mabaki labda ya vinyesi vya wanyama. Na hata ukikaa hapo ukiona maua yetu, si umeona jinsi yalivyo. Kwa mfano kama ukiangalia udongo wetu umeona the way ambavyo uko moisture. Kwa hiyo na nini kilinipelekea ni kutokana na pia demand ya wateja. Wateja walikuwa sio tu wateja, hata watu wengine wananitafuta wananiambia na maua haya mbona hayafanyi vizuri, na kweli akikutumia picha WhatsApp huwa limechoka. Nikaja kugundua kwamba tatizo la maua kuwa na afya ni udongo, na udongo kwa mfano huku Dar es Salaam kwa kweli sio mzuri. Kwa hiyo nikawa mimi najichanganyia tu udongo wangu naoteshea maua, kwa maua mtu akija anasema mbona maua yako mazuri hivi? Mbona naua kama hili, lakini akikuonyesha picha huwezi kujua kama ni ua kama hili. Basi ndio ikabidi sasa nianze kuuza sasa.
Okay.
Udongo pamoja na mbolea, na vyote ni organic, sio havina kemikali.
Sawa sawa.
Tunaozesha mabaki ya vyakula na nini, siwezi kueleza sana sasa, inakuwa ni siri ya biashara. Kwa hiyo na vyote vinapatikana.
Na tukiangalia sasa biashara yenyewe ya maua toka imeanza, bila shaka haukuanza katika ukubwa huu, ulianza kidogo.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Respond yake kwa maana kwamba unajua maua sio kama unga, labda mtu anahitaji kupika chakula kwamba kila siku watu wanapata.
Kwamba ni basic need ya.
Kuna sababu ya mtu kumfanya kwenda kununua ua, na wengi wetu kama sababu kubwa ambazo zinawafanya watu wachukue maua sasa hivi, mengi yao ni maua artificial, anampelekea mpenzi wake, sijui nani wake na vitu kama. Kwa hii hapa ambayo tunasema ni biashara ya maua kwa ajili ya mapambo majumbani au labda kwenye maeneo ya maofisi na vitu kama hivyo, unaitazamaje? Yani kwamba kuna mwamko sana wa watu kuja kununua haya maua kama ilivyo kwenye biashara zingine?
Mwamko upo lakini sio sana kama unavyosema, kwa sababu hiki sio kitu ni basic need, ni kitu cha kupamba. Lakini sasa hivi kwa kweli mwamko ni mkubwa kama nilivyokueleza awali. Watu wengi wanapenda kupamba nyumba zao kwa maua na poti nzuri, kwa sababu nazo tunauza. Pia hata sasa hivi yani watu wanapenda kupeana zawadi ua ambalo liko halisi linakuwa na kuendelea. Na wateja wengi sana ambao anakuambia na birthday ya mama na birthday ya kaka, naomba nichagulie ua zuri la kudumu umpelekee. Kwa hiyo watu wameshaanza, mtu anaona kuliko akaspendi laki 50,000 ua ambalo mtu atakanalo siku tatu limenyauka. Wengi sasa hivi pia wanaanza kuopti kitu kama hiki.
Yeah.
Nipelekee, anakupa address na nini, naomba limfikie, muandikie na ujumbe huko, tunafanya. Respond ipo lakini sio kwa watu wote, lakini kwa kweli hatuwezi kuongelea miaka 5 nyuma na sasa hivi.
Sawa sawa.
Respond ipo sana.
Okay. Kwa jinsi ulivyoanza, umeanza katika eneo dogo sana bila shaka.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ni eneo kubwa, pengine naweza nikasema ni shamba la maua.
Ndio.
Ilikuwa kirahisi kiasi hivi mpaka, yani ilikuwa rahisi kiasi hiki mpaka ukaweza kufikia kuwa na eneo kubwa kama hivi, na pengine kama kuanza ulianzia hapa hapa au kuna sehemu nyingine ulianza?
Nashukuru Mungu nilianzia hapa hapa kwa sababu ndipo ambako ni makazi yangu pia.
Yeah.
Nilianza lakini kwa awamu, sikuanza kupaendeleza kote. Na nilipa design mwenyewe lakini kwa awamu. Mpaka pakafikia hivi.
Sawa sawa. Okay. Soko lako hasa liko wapi? Na kwa maana kwamba nataka nijue faida yako kubwa unaipatia wapi? Unawauzia watu wa aina gani? Kwa maana nikisema labda jeans, labda ni vijana.
Okay.
Kama ni watu wazima basi ni wale wanaofanya kazi ngumu.
Ya, ndio.
Wateja wako ni wa design gani na ni mataifa yapi? Kwa sababu unajua huu utamaduni sisi tunao, lakini ni nadra sana kukuta Mtanzania anakwenda kununua ua kama hili. Zaidi zaidi anasema naweza nikaokota sehemu au nikafanya kuomba kwa mtu.
Ndio.
Yeah.
Kuomba, ndio. Kwa kweli wateja wangu wengi ni wanawake, hata wanaume pia ni wateja, pia hata foreigners napata wengi tu, na pia wateja wangu sio tu Dar es Salaam, Hata nje ya Dar es Salaam na wateja mikoani Dodoma, Moshi, Arusha, Mwanza, Zanzibar, Mbeya. Wateja sasa tena mtu anaekesha hela, anakutumia hela kidogo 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 kidogo, anachukua poti maua wanafanya kutumiwa. Kwa hiyo na wateja wa kila aina, na response sasa hivi kama unavyosema mwamko umekuwa mkubwa.
Sawa sawa.
Umekuwa mkubwa, na kama unavyosema kwamba kwa sisi wazawa ni nini ni nada vitu hivi, kweli nilisha kupata wanajeshi wa Marekani. Hapa si unajua karibu tuna kambi ya jeshi. Walipita walishangaa wakasema huyu mtu ni Mtanzania, ndio lilikuwa swali la kwanza.
Yeah.
Wakaambiwa walikuwa ni vijana wako, wakaambia ni Mtanzania, wakawa very inspired kwa sababu waliona hata maua mengine ambao kule kwao yapo na hapo wakayakuta.
Yeah.
Walipenda sana sema kwa sababu walikuwa wamevaa uniform, hawakutaka kupiga picha wala kuchukua picha, ila waliahidi watarudi tena.
Okay. Sawa sawa. La mwisho tu, labda changamoto yoyote ipo katika kupata pengine mbegu na kwenye uuzaji?
Ndio changamoto zipo. Changamoto zipo. Mbegu unaweza ukapata ukazalisha usiambulie kitu. Na pia kama ninavyokuambia mimea inahitaji uistadi. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata aina fulani ya maua yasirespondi vizuri, ni mpaka uhangaike nayo, uyasome, sio tu kwa theory, practical. Ujue kwamba okay, kutokana na hali ya hewa ya kwetu ya Dar es Salaam, ili huwa inabidi nilimaintain vipi kwa wakati gani, kwa sababu kuna kipindi tunakuwa na jua kali sana na joto kali sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuwa hivi sio kazi ndogo kwa kweli, inahitaji uvumilivu, ujifunze, ujue tabia zake na uya take care kila ua jinsi inavyohitajika. Na ndio maana hata watu wengi huwa wakiona page yangu wanauliza uko Dar es Salaam kweli? Wanadhani niko Mbeya au Arusha, lakini niko Dar es Salaam.
Kwa sababu ya
Na ndio maana na slogan yangu inasema tuyapende mazingira yetu na Dar es Salaam ya kijani inawezekana.
asante sana. Tuyapenda mazingira yetu na Dar es Salaam ya kijani inawezekana.
Na Dar es Salaam ya kijani inawezekana
Inaanza na mimi na wewe. Upendo kaanzisha, wewe fata. Kama ulikuwa hujui ichukue hiyo hapo.
kabisa.
Nilichojifunza hapa, kuna zile kazi ambazo vijana wengi wa Kitanzania huwa tunaisigi si rasmi. Kumbe pia zinaweza zikawa rasmi na zikatengeneza maisha vizuri sana. Mimi nikushukuru sana dadangu Upendo, nimejifunza vitu vingi sana. Labda kwa wale ambao ni watazamaji wapya na wanakufahamu kwa mara ya kwanza, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye Instagram ama Facebook?
Ndio.
Uje tena?
Instagram napatikana kwa majina ya @UpendoForest. Ukiingia utaona peji yetu pale inaelekeza mpaka hapa tunavyopatikana, baadhi ya picha za maua kwa sababu tuna maua mengi, yani sehemu tu. Pia huwa watu wanafanya shooting, maharusi, watu wa kurekodi gospel singers na nini. Tuna product ya udongo na mbolea, maua, poti za maua na yote yanayohusu maua na mbolea, na elimu pia tunatoa. Kwa karibuni sana Watanzania, tuyapende mazingira yetu na Dar es Salaam ya kijani, Tanzania ya kijani inawezekana. Asante.
Na mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, tunafikia mwisho wa kipindi cha Jagina kwa siku ya leo. Tulikuwa na dada yetu anaitwa Upendo Mmari ama Upendo Florist, anapatikana maeneo ya Changanyikeni jijini Dar es Salaam. Kurasa za Facebook pamoja na Instagram hizo amezitaja na namba zake za simu umeziona. Unahitaji kuweza kupamba maeneo yako, kuwa na maua mazuri kama haya unavyoona. Tokea tukiwa wadogo tulikuwa tunaimbishwa maua mazuri yapendeza, ukiyatazama yanapendeza. Hili linapendeza, lakini na miiba nikishika naogopa kuumia kidogo. Chakula cha nyuki wanasema pia kinapatikana humu. Maisha ya nyuki pia hapo humu. Mimi nikutakia utazamaji mema vipindi vinavyoendelea. Twalib Nasoro Jagi Boy ndo langu jina. Kwa niaba ya wote, uwe na utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.